Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa New Amani Complex uliopo visiwani Zanzibar ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya CBE SA kutokea katika nchi ya Ethiopia, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa pili ambapo Young Africans wanahitaji kupata sare yoyote ile ama ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kusonga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika back to back, kwa sababu msimu uliopita Young Africans wametoka kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Sasa kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuanza nacho siku ya leo dhidi ya CBE SA, bas golini ameanza Djigui Diarra, fullback namba 2 Yao Toula Kwas, fullback namba 3 Shadrack Boka, center back namba 4 Dickson Job ambaye ndiye amevaa usinga ya team captain, center back namba 5 Ibrahim Abdullah Bacca, huku kiungo namba 6 akianza Jonas Gerard Mkude, winga namba 7 Max Nzengeli Mpia, kiungo namba 8 Mudathir Yahya Abbas, huku namba 9 akianza Clement Mzize, eneo la namba 10 ameanza Clatous Chota Chama akichukua nafasi ya Stephane Aziz Ki. Eneo la winga namba 11 ameanza Pacome Zouzoua. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna golikipa Abutwalib Mshery, Nixon Clement Kibabage, Aziz Ki, mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane, Duke Abuya, Khalid Aucho, Azizi Andambwile, Kennedy Musonda na Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo tunaona kikosi cha Yanga ambacho kimefanikiwa kuanza siku ya leo. Basi kwa upande wa Mzize amechukua nafasi ya Dube katika mchezo ule wa mkondo wa kwanza ambao ulichezwa, huku mchezaji Jonas Gerard Mkude akichukua nafasi ya Khalid Aucho, na bila kusahau mchezaji Yao Toula Kwas ameweza kurejea kucheza mara baada ya kuwa katika majeraha, na bila kusahau mchezaji anayofahamika kwa jina la Clement Mzize amechukua namba ya Dube, na bila kusahau Mwamba Lusaka Chama ameweza kuanza akichukua nafasi ya mchezaji Stephane Aziz Ki.